Wakati season ilianza, mimi kama fan wa Arsenal, timu ambayo ilikuwa inanipea wasiwasi sana ni timu ya Liverpool. According to vile wali perform the other season na pia zile additions ama wale wachezaji ambao waliweza kusign tukiingia hii season ya 2025-2026, akina Isak, akina Frimpong, Milos Kerkez, mchezaji kama Hugo Ekitike, very good players ambao waliweza kuingia pale, Florian Wirtz. Nikasema hii timu ya Liverpool kwa namna fulani inaweza sumbua sumbua hii season sana, inaweza tupia pressure tukose labda kuchukua hii kikombe. Lakini the way Liverpool wameanza hii season kidogo nishawatoa kwa title race. Because saa hii Liverpool wako na 18 points, Arsenal wako na 29. So kuna gap hapo ya 11 points. Liverpool kwa title race weka X. Najua mtasema ni mapema sana, but sidhani kama kuna timu inaweza toka ma Liverpool wako saa hii alafu ishinde ligi. Man City ndio wameanza kujipata pata kidogo, but sioni ile consistency sana. Man City wanashinda, wanafika tena mahali wanapigwa. Yaani hawaamini, hawana consistency kama labda timu ya Arsenal. Chelsea pia sioni hiyo consistency. Nikiangalia timu ya Chelsea, they have a very good squad, kikosi kizuri sana, wachezaji wachanga wazuri sana, but sioni Chelsea kama ni tishio. Chelsea ndio wako namba 2 nyuma ya Arsenal na pointi 6, but sioni Chelsea kama wanaweza sumbua Arsenal. I don't think. Maybe timu ambayo inaweza sukuma sukuma Arsenal kidogo tusichukue ligi mapema sana ni timu ya Man City, but Chelsea for me no. Liverpool washatoka, so timu ni Man City hapa. Wengine wote sioni timu hapo kabisa.